Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na salatul musafir au kaifiyatu salatul musafir, msafiri namna gani ataswali. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli wasafiri wengi huwa hawaswali, yani sijui ni kwa nini, hasa katika nchi zetu unakuta mtu anasafiri, yani safari za kutoka mkoa kwenda mkoa ni kuanzia labda saa 12 asubuhi. Mtu anatoka nyumbani kwake kabla ya alfajiri mpaka anafika kwenye basi. Naangalia, Allahu Akbar, namna walivyopanga makafiri mida ya kuondoka basi. Muda wa swala ya alfajiri baadhi ya mikoa ndio muda wa basi kuondoka. Muislam anakuwa na harakati za kuwahi usafiri, wala hana fikra ya swala ya alfajiri. Adhuhuri inamkuta yupo ndani ya safari, la asiri vile vile, magharibi na isha, wakati mwingine anafika saa 5 usiku au saa 6 usiku anapokwenda. Kutwa nzima hakuswali. Haya ni matatizo ndugu zangu katika imani, na ni makosa. Msafiri waruhusiwa kusali ukiwa ndani ya safari yako, hakuna tatizo. Ukiwa ndani ya ndege unaswali, ukiwa kwenye treni waswali, ukiwa kwenye basi waswali, kwenye meli, kwenye boti, ili mradi umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, safari imegawanyika katika sehemu tatu au sehemu nne kama wanavyosema wanachuoni namna ya safari. Aina ya kwanza ya safari, kuna safari ambayo ni haramu. Safari ambayo ni ya haramu ni kwamba Muislam anasafiri kwa ajili ya kufanya biashara ya pombe. Anatoka mkoa kwenda mkoa fulani kununua pombe, au anatoka nchi fulani kwenda nchi nyingine kwenda kununua madawa ya kulevya. Hii safari ni safari ya haramu. Aina ya pili ya safari, safaru wajibu. Kuna safari ya lazima, kwa maana safari labda mtu ametoka nchini kwake, labda katokea Tanzania, Kenya, labda Uganda au Burundi au Kongo au Rwanda au Tanzania, anaelekea Makka kwa ajili ya ibada ya hija yake ya kwanza. Hii ni safari ya wajibu, ni safari ya lazima. Au anakwenda kufanya umra yake ya kwanza, hii ni safari ya lazima. Kuna safari ambayo inaitwa safaru mustahabu, yani ni safari ambayo ni ya sunna. Mfano, mtu anatoka nchini kwake anakwenda Maka kufanya hija ya mara ya pili, hii ni safari ya sunna. Au kufanya umra mara ya pili, hii ni safari ya sunna. Kuna safari ambayo ni mubah, yani ni safari ya halali, haina matatizo ndani yake. Mfano, mtu anasafiri kwa ajili ya kufanya biashara, hii ni safari ambayo ni mubaha, ndugu zangu katika imani. Sasa Muislamu anasafiri kutoka nchini kwake kwenda mkoa mwingine au kwenda nchi nyingine, ima kwa ajili ya kuwatembelea wazazi au kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya masomo. Namna gani atavyokuwa anafanya ibada, ndugu zangu katika imani? Ni kwamba Muislamu asiachi ibada ya swala, na msafiri anaruhusiwa kupunguza swala, zile swala za rakaa nne. Mfano, sala ya dhuhuri na rakaa nne, sala ya alasiri na rakaa nne, sala ya isha na rakaa nne. Msafiri, sala yoyote ambayo ina rakaa nne, wewe unaruhusiwa kusali rakaa mbili. Adhuhuri unasali rakaa mbili, laasiri unasali rakaa mbili, isha unasali rakaa mbili, magharibi ina rakaa tatu. Ikiwa ni msafiri haupunguzi magharibi, magharibi huwa haipunguzwi, ni zile zile rakaa tatu. Kuna baadhi ya watu anapokuwa ni msafiri, mfano labda anatoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam na treni, labda anatoka leo atafika kesho kutwa kutokana na mwendo wa treni. Sasa mtu mwingine hizi swala za siku mbili mtu anaanza kuziswali zote, alafu akiwa kwenye treni hamna kuswali. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani, wala haifai. Swala ya siku nzima, siku mbili unaziswali wakati mmoja, haifai. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala yatakiwa iswaliwe kila swala kwa wakati wake, ila kwa msafiri ameruhusiwa ima kufanya jamu taqdim au jamu taakhir. Nini maana ya jamu taqdim? Kwa maana umefika wakati wa dhuhuri, wakati wa dhuhuri unaswali rakaa mbili, alafu ile sala ya alasiri unaisali kwa wakati wa dhuhuri. Umemaliza dhuhuri rakaa mbili, unakim sala, unasali la asiri rakaa mbili. Hii inaitwa ni jamu taqdim, kwa maana sala ya alasiri umeitanguliza, umeivuta katika kipindi cha sala ya dhuhuri. Au jamu taakhiri, kwa maana muda wa sala ya dhuhuri umefika, umeacha kusali ya dhuhuri, ukasubiri muda wa alasiri uingie. Ulipofika muda wa alasiri itabidi uanze kusali ya dhuhuri rakaa mbili, alafu usali la asiri. Hii inaitwa jamu taakhiri, kwa maana umeakhirisha, umechelewesha sala ya dhuhuri mpaka wakati wa alasiri. Vile vile katika sala ya magharibi na isha, ukifika muda wa magharibi unaweza ukasali sala ya magharibi ukaunganisha na sala ya isha. Magharibi unasali rakaa tatu kama kawaida, ukimaliza kusali magharibi unakim sala, unasali sala ya isha rakaa mbili. Au unaweza umefika muda wa magharibi usiswali, ukasubiri muda wa isha ufike. Muda wa isha ukifika unatoa adhana, unakim sala, unasali magharibi rakaa tatu. Ukimaliza unakim sala, unasali isha rakaa mbili. Hii inaitwa jamu taakhiri. Msafiri anaruhusiwa kufanya haya mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika mji wa Madina ameelekea Maka, yeye pamoja na maswahaba zake radhiallahu anhum walikuwa wanapunguza swala kipindi chote wapo njiani mpaka walipofika Maka wanapunguza swala, mpaka walipokuwa njiani kuelekea Madina walikuwa wanaendelea wanapunguza swala, ndugu zangu katika imani. Na vile vile watu ambao wanafanya ibada ya hija wakiwa Mina wanapunguza swala, sala ya rakaa 4 wanasali rakaa 2. Na vile vile wakiwa Muzdalifa wanapunguza swala, na vile vile wakiwa Arafa.
Hili ni jambo ambalo ni la kisheria ndugu zangu katika iman. Msafiri inatakiwa alizingatie swala hilo ndugu zangu katika iman. Vile vile msafiri ni kwamba anaruhusiwa kupunguza swala, na ikifikia katika safari yake yale masafa wanaita masafatul qasri, yani kile kiwango cha kupunguza sala kikifika, mtu unapunguza swala. Wametofautiana wanachuoni rahimahumullah kuhusiana na kitu kinachoitwa masafatul qasr. Ni nini maana ya masafatul qasr? Ni kwamba wanasema ya kwamba ni muda, yani ni hatua fulani, ukubwa fulani, kilomita kadhaa zikifikia kwamba mtu unaruhusiwa kupunguza swala yako. Wanachuoni wana maneno mengi kuhusiana na muda huo wa kupunguza swala. Kuna maneno mengi ya wanachuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu ndugu zangu katika iman. Ni kwamba kwa kifupi kuhusiana na masafatul qasr ni kwamba Muislamu sehemu anayoishi na sehemu anayoelekea ikiwa ni kuanzia kilomita 83 na kuendelea, haya yanaitwa ni masafatul qasr. Mtu anaruhusiwa kupunguza swala kuanzia kilomita 83 kuendelea. Muislam anaruhusiwa kupunguza swala, na vile vile anaruhusiwa ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaruhusiwa kula mchana, wala hamna matatizo yoyote ndugu zangu katika imani. Vile vile Muislamu inatakiwa wakati wa kusafiri, akiwa ndani ya safari, labda amefika sehemu, ameona msikiti, ameingia msikitini, amewakuta watu wanaswali na yeye ni msafiri. Mfano wanasali ya dhuhuri, msafiri ukiingia msikitini au ukiona watu wanaswali, hawa watu wanakamilisha sala, mfano wa dhuhuri wanasali rakaa 4 na wewe ni msafiri, ukiungana nao basi yatakiwa ukamilishe sala na wewe usali rakaa 4, hata kama umemkuta imamu anamalizia rakaa ya mwisho, akitoa salam unasimama unamalizia rakaa 3 zilizokupita. Hii ndio desturi ya msafiri. Msafiri ukiswali na mtu ambaye ni muqim anakamilisha sala, basi yatakiwa na wewe uswali kama wale walivyoswali. Lakini ikiwa wewe msafiri ndiyo imam, wewe unaswali zile rakaa zako mbili, unatoa salamu, wale wenyeji wanasimama wanamalizia. Hata Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa ametoka Madina kuelekea Makka, alikuwa anawasalisha watu wa Makka. Ikifika mfano sala ya dhuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pamoja na maswahaba zake waliotoka Madina wanaswali rakaa mbili, wanatoa salamu. Akishatoa salamu, watu wa Maka wenyeji wanasimama wanamalizia rakaa mbili zilizobaki. Wenyewe hawaswali kama yule msafiri anavyoswali, ndugu zangu katika iman. Vile vile msafiri, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia takhfifu katika swala yako ya safari. Kama tulivyotangulia, sala ya rakaa 4 unaswali rakaa 2, isipokuwa sala ya magharibi unasali vile vile 3. Sunna zote wewe msafiri hauruhusiwi kuzisali. Hakuna sunnati qablia wala sunnati baadia. Msafiri wewe haufanyi hivyo, isipokuwa swala ya sunna ya alfajiri tu ndio naruhusiwa msafiri kuiswali, na sunna ya witri, japokuwa kuna tofauti kati ya wanachuoni.
Hizi swala mbili. Lakini sunna nyingine za kablia, za baadia, msafiri wewe huruhusiwi kuzileta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wepesi na wala usijipe uzito wa aina yoyote. Vile vile msafiri, ndugu zangu katika imani, ni kwamba yeye yupo katika ibada, katika safari yake. Sasa muda wa sala ukifika aswali, na wala asiachi swala kutokana na hali yake namna ilivyo. Swala ni lazima ndugu zangu katika imani, hata hali ikiwa vipi, yatakiwa ni lazima kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiacha kumwabudu Allah kwenye safari yako, fahamu ya kwamba unapata madhambi ndugu zangu katika imani. Hiyo ndiyo swala ya msafiri ndugu zangu katika imani. Na kama tulivyotangulia kusema kuhusiana na kile kiwango cha masafatul qasr, Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika Majmuu Fatawa ya Sheikh Uthaymeen ameeleza haya mambo, na vile vile katika ukiangalia kwenye Taisir al-Allam Sharh Umdat al-Ahkam li Sheikh al-Bassam vile vile kaeleza mambo haya, au ukiangalia katika Sharh al-Mumti yameelezwa kwa urefu kuhusiana na hizi tofauti za wanachuoni kuhusiana na masafa ya kasr. Lakini kwa ufupi kama tulivyosema, ikifikia kilomita 83 na zaidi, wewe unaingia katika hukumu ya wale ambao wanaruhusiwa kupunguza swala. Na vile vile ikiwa ni mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaruhusiwa kula mchana ndugu zangu katika iman. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu yanamhusu msafiri. Na msafiri kama msafiri, jitahidi mambo haya uwe unayatumia katika safari yako. Kama tulivyosema, sala yoyote ya rakaa mbili swali, sala yoyote ya rakaa nne swali rakaa mbili. Na kipi ambacho ni bora kwa msafiri katika safari yake? Awe anasali zile rakaa nne nne kama ni ya dhuhuri, au anasali rakaa mbili mbili. Hapa wametofautiana wanachuoni. Kuna ambao wanasema ya kwamba kusali zile rakaa nne ndio bora kama kawaida, wengine wakasema kusali rakaa mbili ndio bora, na hii ndio kauli ambayo ni sahihi. Kwa maana msafiri kuswali rakaa mbili mbili katika safari yako, hii ndio bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyieni wepesi katika safari. Sala ya rakaa nne akawawekeeni rakaa mbili. Hii ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pokeeni ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu katika imani, wasafiri kama wasafiri wapokee ruhusa au wapokee zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya swala ya safari kuwa ni swala ya rakaa mbili. Na Muislam, ni muda gani unaruhusiwa kupunguza swala? Ikiwa safari yako umetoka kwenye mkoa wako unaelekea mkoa mwingine, au umetoka kwenye nchi yako unaelekea nchi nyingine, ikiwa ulipokwenda utakaa zaidi ya siku 4, unajua ya kwamba mimi kule nitakaa wiki moja tu, baada ya wiki ninarudi. Au kwa wale ambao wanaingia katika nchi nyingine kwa visa, kwamba visa yangu ni ya wiki mbili, wiki mbili zikimalizika ninarudi. Wanasema ya kwamba wewe unaruhusiwa kupunguza sala kwa muda wa siku 4. Siku 4 zikimalizika, Sala zinazobaki wewe unasali kama kawaida. Wengine wakasema ya kwamba hapana, mradi ambao wewe ni msafiri, wewe unaruhusiwa kupunguza sala mpaka utaporejea katika nchi yako. Ikiwa labda ni mfanyabiashara, unanunua mzigo, leo unaenda sokoni, unaenda madukani, unakusanya mzigo, umekaa zaidi ya wiki, wewe unahesabika ni msafiri, utaendelea unapunguza sala mpaka muda wako wa safari utaporejea, utapofika, ndugu zangu katika imani. Na hii ndio kauli ambayo ni sahihi, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna kipindi alitoka Makka, kuna kipindi alitoka Madina akaelekea Makka. Alikaa Makka siku 19. Siku 19 Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika nchi ya Makka, katika mji wa Makka, anapunguza swala mpaka muda wake ulipomalizika, akaondoka pamoja na maswahaba radhiallahu anhum, wakarejea katika mji wa Madina. Kwa hiyo Muislam, ikiwa upo katika biashara, wewe unahesabika ni msafiri, au umeenda kuwatembelea watu, wewe unahesabika ni msafiri. Lakini ikiwa labda wewe ni mwanafunzi, umeenda nchi fulani au mkoa fulani, nchi fulani, sasa una visa kule, kuna kitambulisho unapewa cha kuishi kule, wewe sio msafiri, wewe unahesabika ni mwenyeji. Kwa hiyo unasali kama kawaida bila kupunguza swala, ndugu zangu katika iman. Hii ndiyo hali ambayo inamhusu yule ambaye ni msafiri, ndugu zangu katika iman. Na kama tulivyotangulia kusema, wewe ni msafiri, basi sala zote za sunna kwako zimeondolewa na ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msafiri, ikiwa umetawadha, wewe unaruhusiwa, labda umevaa soksi pamoja na viato, unaruhusiwa wakati wa kutawadha tena uwe unapaka juu ya soksi zako kwa muda wa siku 3. Siku 3 zikimalizika usiku na mchana, sasa hapa unaruhusiwa kuvua zile soksi, alafu ukaanza kutawadha upya, ukatawadha na kwenye miguu. Hivi ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na yule ambaye si msafiri, labda amependa kuvaa soksi na viato kutwa nzima, sala ya dhuhuri ameswali, ikifika la asiri angali na soksi zake, sio lazima azivue wakati wa kutawadha, huyu atapaka juu ya soksi zake ataswali. Mtu ambaye ni muqim, ni mwenyeji, si msafiri, anaruhusiwa kwa muda wa kutwa nzima usiku na mchana kuvaa soksi zake, nawe anapaka wakati wa kutawadha. Lakini ambaye ni msafiri, yeye anaruhusiwa kwa muda wa siku 3 kwa usiku na mchana akawa anapaka juu ya soksi zake bila kuosha miguu. Hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tambihi kuhusiana na swala ya msafiri na mambo ambayo inatakiwa ayafanye katika safari zake. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa kuhusiana na kukumbushana hii swala ya msafiri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wasafiri watapokuwa ndani ya safari zao wasisahau kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu na tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا، وامسح عن الروح العنا. هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها.